Kutana na mtumishi wa Mungu Anton Lusekelo, mzee wa upako.
Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe.
Wiki hii atagawa maji yaliyoombewa na yeye mwenyewe kwa siku 21, maji ya miujiza. Je, unalogwa?
Je, una ugonjwa usiopona?
Je, una mikosi?
Je, una maumivu katika maisha? Unafanya mambo hayaendi?
Jumapili hii maji yenye miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi hii yenye mafundisho yenye mashiko hapa Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi kwenye ibada ya maombezi pale Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Kupitia maji haya ya Chifu Mwantembe, Mungu amenitendea miujiza sana. Sikutegemea kama na mimi nitakuwa binadamu kama binadamu wengine. Alionileta katika kanisa hili ni Mama Toni, yupo hapa mbele. Kiukweli yani mimi nilikuwa na matatizo makubwa sana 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 ambayo sikutegemea kama nitapona. Nishawahi kukaa kuzimu mimi miaka mingi sana.
Ikawaje kuzimu?
Kiukweli yani nilikuwa nabebwa kichawi. Mamangu ndo anayejua historia, ila alimuhadisia kidogo Matoni pale, maana nilikuwa na mapepo ambayo nilikuwa nikipika chakula kinapungua au nikitumwa kitu chochote kile hakifiki idadi yenyewe.
Kuna kitu kinaitwa mnyalukupi.
Sijajua kama ni nyarukupi kiukweli.
Ndio anaitwa mnyalukupi, yaani ana mkono au nyigisi au majini mahaluni yanakutumia kuchukua kuhamisha mali za watu.
Ni kweli, maana nilikuwa nikipika chakula kinapungua, nikitumwa hela inapotea, yaani najikuta mtu tofauti kabisa. Kweli mi huwa ikifika mwezi wa sita na tatizo. Tatizo gani? Nikamwambia huwa nina pepo la kuninyonya damu. Akasema una pepo la kunyonya damu hapa limeshindwa kwa jina la Yesu. Katika maji haya yamenionyesha vitu mengi sana. Ni wiki mbili mbele maji haya nilikuwa nakamata usiku wa chawi, maana walikuwa wananijia kipindi kile nilikuwa siwaoni, lakini kupitia maji haya nikaanza kuwa nawaona. Walinijia mara ya kwanza nilivyokunywa ya maji usiku, nikawa napiga maombi, wakanijia. Watu hao walikuwa ni wabibi, wapo uchi uchi kabisa, wanyama ila ni weupe. Walikuwa walikuja siku hiyo nimelala, wakapiga hodi, dada akaitikia karibu saa 5 za usiku. Baada dada akaitikia karibu, alivyoitikia karibu kufungua mlango haoni watu. Alivyo mimi naona dada akasema mbona watu wanapiga hodi afu siwaoni?
Unaona?
Nikamwambiaje waoni? Mbona watu wameingia?
Hebu sogea hapa. Kwani ulikuwa unasikia hodi lakini watu waoni?
Nikamwambia Mungu wa Lusekelo, hapa kwangu matatizo yote yamekwisha. Kuna majini, hutakaukiwa damu. Sema amen. Maji ya Chifu Mwantembe. Kwa hiyo baba, yani Mungu akubariki, mafuta haya yaendelee kizazi hadi kizazi.
Kutana na mtumishi wa Mungu Anton Lusekelo, mzee wa upako.
Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe.
Wiki hii atagawa maji yaliyoombewa na yeye mwenyewe kwa siku 21, maji ya miujiza. Je, unalogwa?
Je, una ugonjwa usiopona?
Je, una mikosi?
Je, una maumivu katika maisha? Unafanya mambo hayaendi?
Jumapili hii maji yenye miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako, mkongwe wa Injili katika nchi hii yenye mafundisho yenye mashiko hapa Tanzania, atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi kwenye ibada ya maombezi pale Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.